Kutoka ndani kabisa ya familia ya Mama Dangote tumeweza kusogezewa moja kati ya habari ambayo imeweza kuwashangaza watu wengi sana.
Ni wengi.
Na kiukweli hakuna ambaye anafahamu ni nini ambacho kinaendelea. Na
By the way, ni story ambayo hata wewe mwenyewe najua umeshangaa, hata hivi unasimulia kuna mshangao.
sana. Ina ukweli ndani yake.
I don't know, kwa sababu ni mambo ambayo ni tetesi. Tetesi hauwezi kama na uhakika nazo.
Lakini ni moja kati ya kitu kizito ambacho kimeanguka kwenye kichwa.
Yaani ni kama udambwidambwi ambao unajua mtu ukiwa na hamu na story fulani, ni udambwidambwi ambao hauelezeki ladha yake.
Unaweza ukajiuliza ni kwa nini hizi story ambazo zinakuwa mbaya zinatokea kwenye familia ya Diamond Platnumz.
Story yenyewe sijui, labda ukishaniambia.
Mama Dangote tunafahamu yupo kwenye ndoa na Anko Shamte, unaelewa hilo swala.
Yeah, inasemekana kwamba alifunga ndoa.
Sasa hii story bana inamuhusu Mama Dangote pamoja na Anko Shamte.
Mama Dangote na Anko Shamte.
Nimepita kwenye moja kati ya peji ya umbea nikashangazwa na hili swala. Lakini pia nikajaribu kutafuta tafuta ukweli wa hapa na pale, nikawa nakutana na story zile zile, na wanasema alisomalo lipo na kama halipo.
Laja bwana.
Sasa hili ni kubwa zito.
Tudodosee kidogo na situjue.
Kwa ufupi kwanza, kabla tujawaambia kitu ambacho watu wengi wanatamani kukifahamu.
Okay?
Naambiwa kwamba kupitia mambo ni mazito haya.
Paza sauti, paza sauti, paza sauti tujue.
Nahitaji kidogo nipate ulinzi.
Ya wa kutosha.
Nyie naogopa kufungiwa akaunti, ila Anko Shamte kamnyoosha bi mkubwa. Kesi ipo Oysterbay. Anko kaweka nyumba bondi.
Hiyo statement nani ametoa? Hujatuambia kama unanukuu, tutakufunga.
Nimeona nisome kwanza kabla sijasema nani ameitoa hiyo.
Okay.
Hii bana nimekutana nayo kwa Mange Kimambi.
Eh bana. Lakini za chini chini inasemekana kwamba ameshafuta. Kwa mtu ambaye amefuta.
Mange Kimambi mwenyewe. Siku hizi anapost story na kufuta
Si kwa ajili ya biashara nadhani, kwa ajili ya kwenye application yake.
ili watu waende kwenye app yake. Bwana, hii story unaionaje?
Mi kabla sija, wanasemaga before haujarukia kwenye hitimisho inatakiwa uanze kwanza mwanzo na ujue chanzo.
Chanzo.
Mimi hapa ni moja ya watu ambao tumeshabahatika kujua story nzuri zaidi za Mama Dangote na Anko Shamte.
Okay.
Niliwahi kusimuliwa kwamba Mama Dangote hawezi kula bila kuwa na mume wake kipenzi Anko Shamte. Yaani kwa kifupi inasemekana kwamba Mama Dangote na Anko Shamte ni watu ambao wanapendana sana, na watu wa karibu na Anko Shamte wanasema kwamba mama anampenda kwa dhati mzee baba. Yaani amebahatika kupendwa kwa dhati na Mama Dangote, na nimeshabahatika kukutana nao mara kadhaa sehemu tofauti tofauti. Wanaonyesha kabisa mahaba yao kwamba ni
Sasa hiyo inatoa tafsiri ya kwamba, samahani kwa kukatisha, lakini wanatoa tafsiri ya kwamba mapenzi hayachagui umri.
Ni upo. Ya mbali na kusema mapenzi hayachagui umri, mimi ambacho ninajifunza kutoka kwao ni kwamba kumbe upendo wa kweli upo bado, kwa sababu utakapomwona Anko Shamte ukamkuta Mama Dangote, lazima utatambua hawa watu ni nani na nani. Yaani sio kwamba ni kwa sababu watu wazima sijui hawafichagi kitu, lakini ni watu ambao ukiwaona wewe mwenyewe unasema hawa ni wapenzi kweli.
Sasa kwa upendo ambao anapewa Anko Shamte na Mama Dangote, ndo tusikie hizi stories za kuweka nyumba bondi.
Sijui kwa sababu Anko Shamte sidhani kama anaweza kawa
Ni stories za ndani sana. Unaweza unasema
sidhani kama anaweza kawa anamwazia vibaya mama anamfanyia, yani akawa ana intention mbaya kwa Mama Dangote na familia, kwa sababu mimi kwa ninavyoonaga, yani hata ukiangalia kwenye posti zao za Instagram sehemu ambapo wanakuwa pamoja, Anko Shamte ni mtu wa karibu sana na watoto wa Mama Dangote, ni mtu wa karibu na wanapendana kwa dhati.
Ni kama ulivyosema wanapendana.
Kwa hiyo wanasema ukipenda boga unapenda na ua lake. So that Anko Shamte ni moja ya watu ambao wanaonyeshaga mapenzi ya dhati kabisa kwa Mama Dangote pamoja na watoto zake, inamaanisha Diamond Platnumz pamoja na Esma Platnumz, bila kumsahau Queen Darleen, ingawa sio mtoto wake, lakini ni mtu ambaye amekuwa akimuonyesha mahaba ya dhati kabisa, na tunaona kwamba mzee baba anampenda mtoto, anapenda.
Umezunguka sana sana na umeturudisha mwanzo, unatupeleka mbele.
Yaani nataka kujaribu unachotaka kujaribu kufanya, tukumbuke mahaba yote kabla tujaanza kuongelea mabaya yoyote yale, ila tukumbuke kwamba hawa watu wanapendana kwa dhati na wameshakuwa wakionyesha mahaba yao ya dhati sehemu tofauti tofauti, na sisi wenyewe tunandape nasa.
Mabaya.
Tunapenda kuona vile.
Lakini hivi karibuni nimeshindwa kabisa kuwaona kwenye mitandao. Na nilikuwa naona posti mbalimbali za Mama Dangote na Anko Shamte.
Yeah. Mama Dangote tena postigi vijora.
Mbali na vijora, lakini nilikuwa naona hata posti zao zilikuwa zinaonyesha.
Kwa hiyo unachotaka kusema ni hiki ambacho nimekisikia mimi au kuna kingine unachotaka kuniambia?
Hicho ulichokisikia ni kipi? Ukitoa hiki ambacho nimekisoma hapa.
Kwa za chini chini inavyosemekana.
Za chini.
Kwa nilivyosikia.
Zina uhakika?
Sio mimi niliyesema, nilivyosikia.
Mdomo wako unatamka.
Inasemekana kwamba mzee baba aliweka bondi kama dhamana, yani nyumba yake, nyumba yao kama dhamana.
Nyumba anaoishi.
Aliweka nyumba dhamana.
Sababu
si ndo mkopo
wa nini mkopo?
Mkopo yani kwa shuhuda alikuwa ananiambia. Jamani, hizi na mimi mwenyewe nimeambiwa.
Huyo shuhuda sasa namba zake unazo?
Zilizonifikia. Yani hizo ni story wanasema za moto moto zilizonifikia Yani inasemekana kwamba ngoja nikupe story ambayo nilisikia.
Unatumiwa na mtu ambaye hafahamiki.
Sina ushahidi wowote na mimi nimezisikia kama zilivyo.
Na umezileta hapa kama zilivyo.
Ni kwamba mimi ndio umeniambia nikusimulia ambacho nakijua. Ni kwamba mzee baba kilichotokea ni kwamba aliweka bondi nyumba. Yani alichukulia mkopo. Na zile tetesi ambazo tunaonaga kwamba mtoto anaposti hela sana, anaonyesha kwamba ana mawe, kwamba ana hela nyingi. Zile ni geresha tu.
Mtoto nani sasa?
Mtoto huyo huyo unayemuhisi anaonyesha kwamba ana hela.
Nani? Okay.
Sio hela. Ni kwamba zile wanaitaga ni kujibrag tu na show off za hapa na pale. Na kibaya zaidi hizo story nimeanza kuzisikia wakati mtoto yuko bado Dubai. Alikuwa anaonyesha kwamba anamwaga hela kwenye meza, anamwaga hela kwa watu, anawapa watu hela, anazimimina. Ila bad thing, mzee baba huko akaweka bondi nyumba, akachukulia mkopo. Na hatua iliyofikia nyumba mzee kashindwa kulipa, nyumba inatakiwa iuzwe.
Inauzwa. Familia inapatwa na nini?
Sasa mbali na hizo kuna story ambayo imeenda beyond.
Hatujui kama ni ukweli lakini.
Sasa hii sijui niiwekaje.
Ipi tena?
Na kusimulia tu story. Sitaki tu utaki kuirelate na hii. Kulikuwa kuna mzee mmoja, sawa, ambaye alimuoa mama mmoja ambaye alikuwa tayari ashakuwa kwenye mahusiano, akaachana na mume wake wa kwanza, wakawa pamoja. Baada ya kuwa pamoja wakawa wanaishi wenyewe wawili. Sasa mama hawezi akafanya kazi zote mwenyewe.
Sure.
Akatafuta msaidizi.
Msaidizi.
Baada ya kutafuta msaidizi,
Mfanyakazi wa ndani.
baada ya kutafuta huyo msaidizi, maisha yakadamshi, wakaendelea. End of the day msaidizi huyo akatimuliwa baada ya kuonekana kwenye mitandao tandao huko.
Kisa.
Si unajua wasaidizi wa siku hizi mambo ya mitandao, analialia sijui nini na nini.
Sana tena.
Si akaja msaidizi mwingine. Baada ya kuja msaidizi mwingine, huku na huku, huku na huku, huku na huku, mzee baba, si unajua wazee wa mjini, huku na huku, akapata show. Yani akala wololo wayo. Mambo yakawa ni chini chini.
Kwa mke wake hakujua.
Huyo jamaa kwenye hiyo hadithi amke akujua. Sasa baada ya kula wololo, wanasemaga katika watu ukishakula wololo mimba, nimesema mimi wololo ni nini?
Wananasa mimba.
Wanapata kitu haraka.
Sawa.
Ni wale wadada wa kazi wasaidizi.
Si ndio huyu ambaye unanisimulia?
Hapana.
Hizo story za huyu ambaye unanisimulia.
Hiyo ni wanasemaga ni hivyo ni kama wadhamini.
Hii hadithi ambayo unanisimulia. Sawa.
Ehe. Akadaka mimba huyo binti. Kudaka Mungu, kudaka akapata kibendi.
Sawa, sawa.
Baada ya kupata kibendi, mzee baba akamkimbiza.
Kamrudisha wapi?
Usijui wapi huko. Story zikawa kubwa.
Oh.
Ikaja na story nyingine ya huyo mzee baba. Hey, mambo yakaharibika. Hem, tuendelee kwenye story husika.
Turudi sasa kwenye story husika. Story husika ni kwamba tunazosikia za chini chini ni kwamba familia ya Anko Shamte pamoja na Mama Dangote kuna vitu ambavyo sintofahamu, ingawa ni vitu vya chini chini sana, ya chini chini sana.
Ya nyumba. Ndio hata Mange naye aliposti akasema kwa hiyo kabla hujaenda kwenye app yake unaweza kuwa unakuja huko kwenye Instagram, kwenye YouTube yetu, ukakliki tu unakutana na story ambazo yani kule unaenda kuzilipia, hapo unapata bure kabisa.
Ya ndio hii ambayo nimesoma. Hapo unapata bure kabisa. Bure.
Bure kabisa.
Umesahau, ungesema hii mwanzoni watu wangeelewa.
Ndio angejua kwamba kuna vitu vya bure. Ndio hivyo jamani, kwamba mzee baba anataka wauze nyumba.
Da, ni
Sasa sijui tukihama Madale tunahamia wapi?
Ni nyumba ipi? Hiyo ya
Sijui ya Madale, sijui kuna nyumba nyingine walikuwa wana nyumba nyingi wale.
sana sana. Ni story ambayo haina ukweli.
Sio basi.
Sio haina ukweli, ni tetesi.
Kwa sababu hawajazungumza wenyewe.
Lisemwalo lipo linakuja.
Na kama halipo tuiache.
Kwa hiyo kuna zile sio atahamia kwenye ile ya Sinza, za Postigi, sio atahamia kwa Juma Lokole, sio atahamia kwako.
Tuiache. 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 Tuiache.
Mimi sijui.
Tuiache.
Wasafi labda pale.
Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa jina ambalo linaonekana hapo.
Msiuze nyumba.
Nyumba.